Vijana wilayani Kiteto wameshauriwa kutumia fursa ya mradi wa kilimo cha umwagiliaji kujiajiri kwenye sekta hiyo ambayo imeonekana kukua kwa kasi kutokana na wakulima kuanza kutumia kilimo cha kisasa. Ushauri huo umetolewa na mratibu wa taifa wa mkakati wa vijana kushirikishwa kwenye kilimo kutoka Wizara ya Kilimo nchini, Bwana Reviwan Ngara, wakati wa uzinduzi wa mradi wa kilimo cha umwagiliaji wilaya ya Kiteto.
Na niwashauri tu JATU, mnavyoanza hivi, hakikisheni mnaendesha kilimo cha kisasa, lakini kwa kuzingatia teknolojia. Mfano mzuri zaidi, na naamini mkurugenzi atakubaliana na mimi, sasa hivi kuna mradi ambao tunautekeleza wa kitalu nyumba. Mradi huo unasimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, lakini kwa sisi wizara zote za kisekta tunashirikiana kutekeleza mradi huo. Ni mradi ambao umeanza na utaenda katika halmashauri zote 185 nchi nzima.
Mimi nafikiri tu hamasa ni nzuri kwa sababu kwanza itakuwa imetuletea faida kwa vijana, kwa sababu watapata ajira na vile vile watafaidika na mradi huu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa wilaya ya Kiteto Bwana Tamimu Kambona ameeleza namna walivyoshughulikia migogoro ya wakulima na wafugaji katika eneo hilo kwa lengo la kuendeleza sekta ya kilimo na wafugaji nao kunufaika na maeneo hayo.
Changamoto kubwa ya wakulima wetu kwenye wilaya sio kwenye eneo hili tu la Matui, ni kwa wilaya mzima ya Kiteto, kwamba wakulima kulima kwa kutofuata taratibu bora za kilimo. Na kwa kulima kwa kutofuata taratibu bora za kilimo kumekuwa kukikwamishwa kwenye maeneo mengi. Kwanza uvunaji umekuwa ni mdogo, lakini watu wamekuwa wakishambulia maeneo mengi kwa kukata miti ili waendelee kupanua mashamba yao kwa kujua kwamba akiwa analima eneo kubwa ataweza kupata mazao mengi, na matokeo yake ni bado kama nilivyosema vile, mtu analima eneo kubwa lakini mazao anayopata ni machache. Watakavyokuwa wanakuwa na kilimo bora kwa kutumia mbinu bora za kisasa za kilimo, linaweza kuondoa vile vile tatizo la upatikanaji wa sumukuvu kwenye eneo letu.